Max Media man. Usiache kusubscribe man. Nawaambia ukweli man. Mtu asiye subscribe man, uamki man. Naitwa Boncena man, aka Malila Boy man. Alafu nani unajua naitwa sasa hivi man? Luta Khan, Luta man, Bombo Cat, yo man. Meme man man. Lopo Khan. Nawapenda sana man.
Bosi,
Vipi man? Mbona geti haufungi vizuri man? Takufukuza kazi man.
samahani sana bosi wangu.
Fungua geti mama watoto wapite man.
Da, ila.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Kama kawaida tunakusogezea yale ambayo yanajiri. Siku leo bwana, tumepata bahati ya kukutana na Lutaman. Wengi wanamfahamu kama Lutaman wa Kibenteni ya Kicheche, au sio? Tupo naye live hapa kupitia Max Media, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa man, bad man, never cheat man, never lie.
Au sio man?
Yeah man.
Uko poa?
Niko poa man.
Mambo yanaendaje?
Mambo fresh man.
Lutaman, jina la Lutaman umelipokeaje kwanza?
Yeah, jina la Luta man fresh kabisa, liko vizuri na enjoy nalo. Yeah.
Okay, sawa. Watu wengi wamekuona kwenye Kibenteni ya Kicheche, au sio, ukifanya mambo yako hadi baadaye kuisha series ya Kibenteni ukawa bosi baada tu ya kupewa majukumu. Tunaizungumziaje Kibenteni?
Kibenteni ni ndo nahisi ni series best sana kwa Tanzania ambayo imetokea kwa mwaka 2023 na performance ya Lutaman imeonekana vizuri mle kwa sababu nafanya vitu vingi pia vinaonekana vizuri, so all in all Kibenteni ni nzuri, nzuri sana. Yeah.
Mashabiki zako walikupokea kwa wingi sana. Ulitegemea hili?
Kwenye kupokelewa na mashabiki nilitegemea kwa sababu ya ukubwa yani wa kipaji na pia yani naamini kwamba uzuri wa kitu ninachokifanya huwa watu wanapokeaga vizuri na huwa nawaandalia vizuri. Huwa nacho sitegemei ku rate down mashabiki zangu. Yeah.
Kwa kile ambacho umekifanya, unahisi kuna kitu gani ambacho kimeongezeka kwa Lutaman?
Kile pia mashabiki wapya wamekuja wengi kwa kasi na wana enjoy, wanafurahia kwa kile anachokifanya Luta. Pia na kazi zinaongezeka nyingi sana ambazo watu wanataka nifanye nao biashara, na pia kama kuna wengine wanahitaji bado napokea oda nyingi za watu kufanya nao kazi, iwe tamthilia, iwe matangazo, iwe chochote nafanya. Yeah.
Wengi watakuwa naamini kwamba Lutaman kwa sababu amekuwa na jina kubwa sana, wengi huenda atakuwa yupo ghali sana kufanya kazi au kufanya matangazo, atakuwa hiyo bei yake ni ghali sana.
Yani kitu chako ndo kinafanya Lutaman kawa ghali kutokana na ukubwa wa kitu unachotaka tufanye. Yani mimi ni mtu wa biashara, ni mtu wa yani niko kibiashara na kikazi, so siwezi kufanya kitu pasipokuwa na maslahi. Tunaishi kwenye maslahi, ndio maana watu wanakuwa wanapambana sana. So mtu anapofanya kazi na mimi naamini hawezi kushuka ya chini, atapanda zaidi juu. So kibiashara na tayari biashara yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo thamani yangu pia inafanya kitu kikawa cha gharama. Yeah.
Tukimwangalia Lutaman wa Kibenteni, lakini pia tukimwangalia Boncena wa Unyago, tunaona mwelekeo ni ule ule, kazi ni kubwa, mafansi wanazidi kukupokea. Kuna kitu gani ambacho siri ambayo wewe unayo watu wengi wanatamani sana kuifahamu kati ya ambapo ulikuwa Lutaman kwa Kibenteni, lakini pia kwa sasa hivi ambapo unaitwa Boncena kwa Unyago?
Kwenye Unyago pia naitwa Lutaman. Kwenye Boncena nilitumia kwenye Mgeni wa Kijiji. Natumia Lutaman kwa sababu ya story pia ya Unyago. Umeona niite Lutaman hivyo hivyo kwa ajili pia watu kupata story vizuri kwa haraka. So mimi tu watu ambacho kitu wasichokuwa kijua kuhusu mimi ni kwamba mimi nimebarikiwa na mimi ni mcha Mungu sana. So naamini sana kwenye Mungu na ndio maana unakuta vitu vyangu vinakuwa vikubwa. Ya, kuna baadhi ya vitu ambavyo viko ndani yangu ambavyo watu wengine hawana, Ambavyo kwa sababu Mungu, niko karibu sana na Mungu, niko connected sana na Mungu. Kwa hiyo naamini sana kuhusu Mungu. Hivyo unakuta story, kazi zangu zinakuwa nzuri zaidi.
Hivi wewe ambapo ulikuwa unanyanyasika na penzi la Latifa, kuna wanawake wengine walijitokeza wakasema, "Ni Lutaman, njoo kwangu bwana, naona Latifa na kunyanyasa." Wakajua yeye ni lini like.
Yani sio wamekuja mpaka sasa hivi ninavyoongea sasa hivi nimetoka kupokea simu, mtu ananiambia oh, sijui Lutaman, mimi nakupenda, niko single. Mimi hapa mume wangu alifariki, mwingine sijui njoo Marekani, mwingine Canada, mwingine njoo sijui sehemu gani, mwingine oh, sikujua kama Lutaman ni handsome hivyo, mwingine Lutaman napenda macho yako. Jamani Lutaman uko romantic sijui nini. So wanawake ni wengi wananitaka. So kiukweli mimi ni handsome afu navutia, si unajua yeah.
Bwana mtazamaji, unamsikia maneno ya Lutaman, anakuambia yeye ni handsome. Okay, sawa. Unahisi Lutaman kuna kitu gani ambacho tofauti na uigizaji? Wanawake kuna kitu gani ambacho kipo cha ziada ambacho nakiangalia kutoka kwako? Ni kwamba je, una mapenzi ya kweli kama ambavyo ulionyesha kwa Latifa au yalikuwa ni maigizo tu, lakini ukija kwa uhalisia Lutaman ni mtu wa kawaida kabisa, yani mapenzi yani kwake kama kuteseka kashateseka sana.
Kiuhalisia na nahisi ninavyozaliwa mimi ndo yani ule udongo ambao nilizaliwa nao mimi ndo udongo aliotengenezewa Shahrukh Khan. Yeah, mimi kiuhalisia yani tu mimi ni mtu ambaye najua sana kupenda sana afu king'ang'anizi sana. Kwa hiyo huwa naogopa sana mapenzi kwa sababu na mapenzi ya kweli. Ndio muda mwingi huwa sipendagi kuyapa nafasi sana kwa sababu yani unakuta kuna mdada nilimpenda mpaka akasahau hata jina lake. Yani anakuta yani nachanganyikiwa, so unakuta mimi ukinicheat tu hapo hapo tunaachana, ndio tatizo langu. Kwa sababu na mapenzi sana, huwa mdhaifu sana wa mapenzi hivyo. Kwa hiyo automatically mimi ni mtu wa mapenzi sana. Yani ndio maana wengine wananiita Luta Khan, Bon Khan, yani kwa sababu ya mapenzi. Alafu isitoshe mimi sinatoka mkoa uliobarikiwa Mbeya, kwa hiyo unakuta kule Mbeya so kuna neema fulani ilitokea ambayo Mungu alishusha kwanza Mbeya wakati anaiumba Tanzania, neema nyingi alidondosha Mbeya. Ndo kama hivyo sasa unakuta romantic mwingi mimi ndo niliotea, ilikuwa kama gifted any day, yeah. Kwa katika dunia tuko wawili tu, mimi na Shahrukh Khan. Yeah.
Ambao mnajua mapenzi.
Sana sana.
Aisee, katika dunia watu wapo wawili tu, Lutaman na Shahrukh Khan, ambao wao wanajua mapenzi. Huwa unaangalia mwanamke wa namna gani wakati unataka kuwa na kwenye mahusiano? Unamtongoza mwanamke, kuna sifa zipi ambazo unaziangalia?
Kwa experience yangu mimi, sio ya mtu mwingine, na kwa akili zangu na kwa ubongo wangu unavyo sense, nimekwambia mimi ni mtu wa dini sana, mtu wa Mungu, na naamini sana kuwa na mwanamke ambaye mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, mwanamke ambaye haendekezi masuala ya dunia, mwanamke mwenye utu ndani yake, mwanamke ambaye anajua kuna kukosa, kuna kupata, mwanamke ambaye leo nikidondoka ana uwezo akakaa na mama yangu, dada yangu, shangazi yangu, rafiki yangu yoyote akamjali kama nipo. Mwanamke ambaye mwenye huruma, ambaye hajiangalii yeye, mwanamke ambaye anataka kwamba anapenda future yangu, anaamini kuhusu kile ambacho tunakipambania kwa pamoja. Sihitaji mwanamke ambaye anajiangalia yeye, yaani wale wanawake ambaye ukikosa mapenzi yamekwisha, ukiwa una lawama nyingi, mwanamke mwenye nongo, anasema mwenye kisononko. Sipendi mwanamke. So napenda mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu. Na ukipata mwanamke mwenye hofu ya Mungu utakuta vyote nilivyovizungumza hivyo anavyo. Ya wanawake ambao yani ya Waislamu, wale maustazati, Wakristo, wale walokole, Wasabato, wanawake ambao wamefundishwa vizuri kuhusu neno la Mungu, haijalishi dhehebu gani. Yeah.
Wanasemaga kwamba ukishakuwa tu msanii lazima uwe na wanawake wengi. Kwa upande wa Luta ipoje? Sasa tayari ushakuwa mtu maarufu sana. Jina la Luta ni kubwa sasa hivi, linafahamika duniani kote. Ukisema Afrika ndo kabisa, Afrika ya Kati ndo kabisa.
Kuna utofauti. Kuna mtu ni amesomea sanaa anaifanya kama ndo sehemu ya maisha yake. Kuna mtu anapenda sanaa auze sura apate wanawake. Kwangu mimi sanaa ni biashara, ni maisha yangu. Ndio maana wanawake wananitongoza wakijua mimi ni vile walivyo.
Sasa unakuta mimi niko simple, sina hizo vitu. Ni mtu ambaye ni mtu mwenye hofu ya Mungu, huwa aendekezi uasherati. Huwezi kuta Lutaman anaumwa ma UTI. Huwezi kuta, kwa sababu ni mtu ambaye anajilinda, anajijali. Yeah.
Na uwezi kumkuta Lutaman anaumwa labda kaswende labda nini.
Yeah, huwezi kumkuta na hivyo vitu. Kwa sababu mimi kama nilivyokuambia last time interview, mimi nimesoma chuo cha sanaa Bagamoyo. Chuo cha sanaa cha Tanzania, yani kwanza wanafundisha maadili, adabu. Yani umeona kama vile misingi wanaosimamia BASATA, ndivyo chuo cha sanaa Bagamoyo ukisoma, huwezi kuta Lutaman ana mambo au kaitwa na BASATA kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Hata siku moja huji kusikia na huji kuona, na ikitokea ujue kuna watu tu wamenifanyia figisu au wamenitengenezea kwa akili zangu timamu. So kwa mimi kama mimi, kwa sijui na hizo kama wana kesi sijui hichi hichi, never never happened to me. Yeah.
Kwa Lutaman anajilinda na anafuata maadili ya kazi.
Ya maadili na elimu niliyopata kutoka kwenye walimu wangu wenye weledi kutoka Tanzania. Unajua watu wengi wanachukulia simple, lakini ukisoma chuo cha sanaa Bagamoyo kule, yani hata kama ni mzazi ananiangalia, msikalili. Sanaa ni maisha. Sanaa watu wanaendesha magari, wanajenga majumba, wanasomesha watoto zao, wanasaidia ndugu na jamaa. So kama una kipato, usiamini tu kumpeleka mtoto kwenye mashule haya ya kulipia. Mpeleke mtoto kwenye shule yenye taaluma ambayo itamfanya kesho hata ukifariki inamsaidia kuendesha maisha yake. Then mi kama mimi, let's say, mimi all, yani wazazi wangu baba na mama wote pass away. Unajua? So kupitia kipaji changu naishi, hawapo hao. Nimejiliwa kupitia kipaji changu. So unakuja kuona kipaji hata bila mzazi unasonga mbele. Lakini mzazi ukimwaminisha mtoto kwenye elimu ya aina fulani peke yake, ambapo mpaka aje kuajiriwa, sanaa unajiajiri. Na unaweza kusaidia na wengine wasiojiweza. Unajua? So yeah.
I say, tukimwangalia Lutaman ni kwamba kwa sasa hivi amesonga sana mbele. Tulikuwa tunaona wasanii wengine kama kina Clam Vevo, au sio bwana? Clam Vevo anasema kwamba hadi yeye usanii unamlipa, anaweza anaingiza bilioni 4, bilioni kadhaa kwa mwezi. Lutaman yupo kwenye sanaa, usanii wako unakulipa kiasi gani?
Sanaa yangu mimi inanilipa vizuri sana kwa hapa nilipo. Nikisema ilipi nitavunja moyo wanaokuwa wana mimi role model wao. Unajua ndio unakuta kama hapo kuja umkuta kuna wasanii wangu hapo hapa na timu ya wasanii ambao nafanya nao Unyago, series ya Unyago. Kama unavyoona umekuta wasanii wengi sana hapa na unaona ni wengi sana. Na kama unapozungumzia Clam, Nikiwa mnafiki nisipokubali kwamba Clam anafanya vizuri, ni roho mbaya na husuda na chuki. Ndio maana hata mtu akuwa akinishindanisha sijui Clam na Kicheche, niko siwezi kusema eti huyu zaidi. Kila mtu ana nafasi yake, ana watu wake na engo yake. Clam anafanya vizuri, na kama kweli anaingiza bilioni 4, ni kweli huwezi kumuingilia. Unapozungumzia Clam, anaposema anaingiza bilioni 4, inawezekana ni kweli, na ni kweli atakuwa anaingiza kwa sababu Clam anatazamwa na watu wengi sana, kwa sio Tanzania, duniani. So unapomzungumzia hutakiwi kuleta bato. Ujue watu wengi wanachoshindwa kwamba mtu akikupita hutaki kukubali kama umepitwa. Kama mtu anafanya vizuri, mpe maua yake. Unajua mimi nilienda Nigeria. Kuna kitu ni note kwa Nigeria, kwa wa Nigeria. Nimetembea baadhi ya nchi kadhaa za Afrika, lakini Nigeria nijifunza kitu. Wa Nigeria wanabebana wao kwa wao, afu wanapeana maua, yani back to back, kwamba mimi na show yangu au mimi na kazi yangu. Oya Clam uko wapi? Njoo bana tufanye kitu fulani. Ah, mwanangu Bonsina, niko busy na timu yangu. Fresh ndugu yangu. Sasa mtu mfano Clam yuko busy na kazi yake, atakaponiambia yuko busy au hawezi kufanya, namchukia. Naanza kumletea maneno ya fitina. So mtu yuko busy, hawezi kufanya kazi yako kwa sababu yuko busy. Mimi pia naweza nikawa busy, hata kanita niko busy, kwa hiyo anichukie. Sio. Kwa kama anafanya vizuri Clam, ni anafanya vizuri tu. Na mimi nampongeza kwa sababu anafanya vizuri, ana inspire watu wengi na anasaidia. Umeona kama watu kibao hapo kwa Clam wanalipwa pesa kupitia Clam. Na maana kuna familia zinamtegemea Clam. Umekuja kwa Lutaman, kuna watu hapa wanalipwa kupitia Lutaman. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo ninapomlipa mtu, familia yake inaenda kupata kitu kupitia Luta. Kwa hiyo Mtu anapokuwa anafanya vizuri mpe maua yake. Yaani Tanzania tuna kasumba ya uchochezi ya kufanya watu wakawa na matabaka. Baada ya kukuza sanaa tunataka kuua sanaa. Unajua ya hivyo huwa sipendi sana kwa elimu nilionayo ya sanaa. Yeah.
Umeongea maneno mazito sana ambayo watu wengi wanawekua wakiwa na maneno ya namna hiyo ambayo yanafanya mtu akamchukia pasipokuwa na sababu bila kufanya research ya aina yoyote. Umezungumzia kama Clam kwamba watu wengi wakasema kwamba Clam amesema kwamba anaingiza bilioni 4 kwa mwezi, ni kwamba anawa inspire wale watu ambao wanatamani sana kufanya kazi ya sanaa, au mtu mwingine aache kazi nyingine afanye kazi ya sanaa kwa sababu Clam Vevo anapata hela nyingi.
Ya, ni kwa nini unapoongea kufanya kitu fulani kina faida. Unajua Tanzania ndo nchi yenye vijana wenye vipaji kuliko nchi yoyote Afrika duniani na duniani pia. Tanzania ukifanya research. Alafu kila nyumba Tanzania na msanii. Na ukitazama kama India, nchi yao kipato kikubwa wanapata kutoka kwenye tasnia ya sanaa India. So tuna uwezo hata sisi kuinspire watu wakafanya sanaa zaidi, hata serikali ikiwa inapata pato, hospitali kama hivyo watu wanahamika mitandaoni, madawa hospitali hakuna, sijui nini na nini hapa na pale, lakini kupitia sanaa. Let's say juzi kama walivyokamatwa kina Clam na Kicheche, taasisi ambayo shirika ya mambo ya filamu Tanzania inahitaji walipie, sio unanielewa vizuri? Katika kulipia na maana tayari ni kujenga pato la taifa. Wanapolipia watu ni wanajenga pato la taifa kupitia nini? Sanaa. Si unaelewa vizuri? Ya, kwa hiyo hivyo yani.
Okay, sawa. Kwa upande wako Bonsina, Lutamani, nimefika hapa nimeona kuna wasanii wako wengi sana. Wewe unaangalia nini ambapo unamhitaji msanii ufanye naye kazi?
Cha kwanza nidhamu, cha pili kipaji. Unaweza kawa ana ndoto mtu ya kuigiza, ya kufanya sanaa, sio kuigiza, hata kuimba. Unajua mimi nadili na vitu vingi. Namwangalia mtu, cha kwanza ni nidhamu. Nidhamu ndio inamfanya msanii akawa msanii mkubwa. Msanii akiwa mjuaji wa msipendi. Mtu ambaye yani mchonganishi, maneno mengi, ambaye yani mjuaji, in short tu mjuaji. Yani nidhamu, wala ni tu ni nidhamu. Ukiwa na nidhamu, hata kama hujui kuact, nitakufundisha kwa sababu mimi ni mwalimu wa sanaa. Nitakufundisha mpaka utajua, utasimama. Ndio maana unakuta kuna character za watu hapa nimezicreate na kuwatengeneza vizuri, na ukiwaona kwenye unyago unaona yes, this is unyago. Yeah.
Okay, sawa. Kwa unachukua mtu yeyote yule tofauti na hao ambao tayari washakuwa kwenye situation ya usanii.
Ndio maana hapo utakuta kuna watoto umewaona hapa, watoto, kuna wa size ya kati, kuna wamama watu wazima umewakuta hapa, pia kuna wababa wapo, jana leo hujawakuta. So ni kitu ambacho kwamba sanaa iangalii umri, sanaa inaangalia kipaji, nini Mungu ameweka ndani yako. Watu wanahitaji kuona ili waweze kukupa nafasi na uweze kupata kitu angalau usaidie familia. Yeah.
Tunawaambia nini wale watu ambao wanatamani sana kufanya kazi ya sanaa lakini hawana milango ya kuingilia, nikimaanisha kwamba hawana mtu wa kumshika mkono?
Cha kwanza, amini kuhusu wewe kwanza, wewe mwenyewe. Amini I can do it. Ukishaamini mimi naweza kufanya, ila sasa nafanya na nani? Okay, mimi naweza kufanya, ila hapa nimcheki Luta nifanye naye kitu. Hello Luta, ni mtu fulani naomba kuonana naye, karibu sana bana, mimi napenda kufanya kitu fulani, naomba kufanya naye. Sawa ndugu yangu, utaratibu wangu ni huu na huu, tunaweza kufanya kazi kama utakuwa tayari. Sawa, naweza. Naingia mzigoni na Mungu anakuinua. Unaweza kuwa mkubwa kuliko hata Ruta. Watu wengi hawapendi kuachia watu nafasi, wanataka kuwabana watu. Unaangalia hata let's say, sio kwa ubaya, kwenye industry ya sanaa ya baada ya Kanumba kufariki, yani kizazi cha kina Ray, wengi walioingia katikati hapo ni wa binafsi, wanataka sanaa yao wao ndo waonekane, wapendi kuwapa nafasi. Kina Ray na Kanumba walikuwa wanawapa watu nafasi, na ukiangalia hata wasanii waliotolewa na kina Ray wengi wapo hadi leo ndo wanaonekana mastaa mpaka leo, ni kwa sababu walipewa nafasi. Tuwape nafasi watu ambao hawajapata nafasi. Yaani mimi na nyota yangu, wewe huwezi kuchukua nyota yangu. Yaani kama watu wamenikubali ni mimi, watanipenda kama Ruta. Na kila mtu. Ndio maana unakuta mtu anapozaliwa ana chakula chake, ana nini, kila mtu na nafasi yake.
Ndivyo hata Mungu anapo kwenye karama. Kusoma kwenye Biblia, Mungu aliweka vipawa. Vipawa ndo kama hivi vipaji. Kwa hiyo lazima vipaji 17 sijui 7 vyote aliviachia Mungu. Kuna vya uimbaji, vya kupiga vinubi, vya vitu kibao. So watu natakiwa wapate nafasi ili waweze kuonesha talanta zao. Yeah.
Ulikuwa kwenye Mgeni wa Kijiji series ambayo Mgeni wa Kijiji ambayo imefanya vizuri sana, lakini pia sasa hivi una series mpya ya Unyago. Tunaizungumziaje Unyago?
Unyago ndo series nahisi itatembea mpaka 2024. Ni series ambayo kubwa na haijaitokea kwa Afrika na duniani. Ni series kubwa sana. Ni series ambayo inafundisha, ina utamaduni wa Kiafrika kabisa na maadili mazuri ambayo ni unaweza ukatazama baba, mama, mjukuu, mkwe, yani mmekaa familia mnatazama ukoo mzima, mkwe sijui nani, mtoto wa shangazi, ile hamna aibu. Ni series ambayo unaweza ukatazama na mtu yoyote na inamfundisha mtu na inaelezea mambo ya mahusiano, mambo ya ndoa, ushiriki, yani mambo tunayoishi nayo, jinsi ya kuepukana nayo na jinsi ya kupambana nayo na jinsi ya kuyajenga wengine waweze kujifunza kupitia kile unachokiona kwenye Unyago.
Okay.
Yeah.
Nimekuona bwana kwenye Unyago mzee Bonsina Lutaman, kama umependa pale ambapo sehemu hiyo ambayo imependwa na mtu mkubwa, mtoto wa chifu. Unahisi utateseka kwa kiasi gani mapenzi?
Watu wengi kwenye mapenzi wanaamini kipato ndio mapenzi, hawaamini upendo wa kweli. Wanaamini, ndio maana unakuta watu wengi wanaumizwa kwenye mapenzi, wengine wanajiua, wanafanya nini, wanajikuta wanatumia pesa. Ndio maana unakuta hata nyimbo zingine ndio zinawapotosha kwamba mapenzi ni pesa. Asikudanganye mtu, mapenzi ni maridhiano, makubaliano kati ya watu hao wawili. Wewe yani maji huwezi kuforce yakapanda mlima, mtalazimisha. Kwa mfano kama familia ya yule binti Dolin kwenye Unyago, hawanipendi mimi. Sisi mafukara kwetu na dada yangu tunaishi nyumba yetu mbaya ile, kama unavyoiona, maisha magumu sana tunapitia. Lakini mimi na binti yao tumependana, tumeridhiana. So wazazi hawataki mtoto wao aolewe kwa sababu kwa chifu kuna kila kitu na wao na maisha magumu. Kwa hiyo binti hataki kwenda kule kwa sababu hana hisia na yule mtu, hampendi. Wazazi wanataka aende kule. Na yule mtoto wa chifu kampenda yule binti, binti hajampenda, analazimisha. Lakini mtoto moyo wake upo kwangu mimi. So mimi ninachokiona kwamba mtu atakapoona Unyago akiifuatilia vizuri, aone kwamba Lutaman anaenda kuchukua au mtoto wa chifu anaenda kuchukua. Yeah.
Unyago bwana, kitu kizuri sana Unyago, au sio? Hii kina mafundisho mengi sana ambao yamejaa asili. Ile location ile nani Lutaman, nani location ni ya vijijini kabisa. Hivi ni nani ambayo aliratibu taratibu zote?
Unajua mimi ninapokuwa naandika story nataka kupata uhalisia na character. Na maana unaona kila kitu ninachokifanya mle, kila kitu made by me. Location nimepambania, na mimi napenda watu wapate kitu kizuri. Unajua watu wanampenda Lutaman, sio kwamba eti ni handsome au hakuna wasanii wanajua kuliko Lutaman. Lutaman anavaa uhalisia vizuri. Lutaman anajua kubeba story inataka nini. Lutaman anavaa husika. Kuna watu wanajua kuliko Lutaman, wapo wanafanya vizuri. Lakini unabebaje katika kujua kwako, unabebaje kile kitu ulichopewa? Yeah. Yes.
Kuna watu wengine wamekufuata wasanii labda wakubwa wakubwa baada ya kukuona kwenye Kibenteni, lakini pia baada ya kukuona kwenye Mgeni wa Kijiji, kwambia bwana Lutaman ana kitu fulani tunahitaji tufanye naye kazi.
Ni wengi sana. Ni wengi wananitaka, lakini shida ni kwamba watu wanaonitafuta wanamchukulia, kinachowafelisha watu ambao wanatuzunguka kuchukuliana poa. Mimi nachukia sana mtu kunichukulia poa. Siwezi kumchukulia poa mtu hata siku moja, haijalishi awe mtoto awe nini. Heshimu kitu nilicho nacho, heshimu kazi yangu. Ndugu yangu mimi, hata aje nani, hata aje nani, ukinichukulia poa bro. Oya, mimi natoka Mbeya mwanangu.
Utakizalau man.
Oya, mimi man, mimi msela man, mimi mpole man, mimi mchungaji man, afu mimi bandidu man. Yeah. Sasa yani dharau mimi ndo sizikubali man.
Utakizalau man.
Kwa hiyo respect.
Wewe mimi ukija mtu na discipline vizuri, tunafanya kazi vizuri, haijalishi. Ila ukinichukulia poa mzee, hata uwe na mamilioni yani. Mimi bora ni mheshimu mtu ananipa 3000 kuliko ni wewe mwenye milioni mwenye dharau. Nitaenda sambamba, ndio sasa yule mbona anapewa hela ndogo? Nitaenda naye sawa. Respect, discipline, respect. Yaani usimdharau mtu usimjua man. Maisha kama gwaride man. Ukisikia nyuma geuka, basi wa kwanza na kwa wa mwisho. Ndio hiyo hapo. Respect. Yeah.
Bwana, hayo ni maneno ya Lutaman Boncena, au sio bwana? Neno moja kwa mashabiki ambao wanafuatilia Unyago, wamefuatilia Kibenteni, lakini pia wamefuatilia mgeni wa kijiji. Nadhani hao wote ni mashabiki zako.
Neno moja, wasiache kunifuatilia, na sasa hivi naomba waitazame mara kwa mara Unyago. Nina timu ya watu wanahitaji kufika mbali. Unaponisupport mimi pia umesupport watu walioko nyuma yangu ambao nipo nao kwenye timu. So wewe unayenitazama kupitia Max Media, naomba share sana video za Unyago, share sana kwenye subscribe kwenye channel yangu pia. Nahitaji kufika mbali zaidi, mbali, mbali, yani mbali, yani mbali kabisa. So ili nifike mbali na kuhitaji wewe unayenitazama unisupport, haijalishi kwa njia gani, lakini ni support, comment vizuri video zetu, share kwa ndugu na jamaa. Hivyo ninachopenda watu na waahidi kuwafanyia vitu vikubwa zaidi ya hivyo mnavyoviona. I say mwaka 2024 kama Mungu atatupa uzima, kuna vitu vikubwa zaidi ya hivyo. Naomba sasa hivi tutazame sana Unyago.
Tutazame sana Unyago, ni maneno ya mtu mzima Boncena Lutaman, au sio bwana? Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Tulikuwa na Lutaman